Kauli mbiu ya Byuti Byuti, na ni kweli beauty beauty kweli kweli, hiyo ni ngambe ngambe.
Watani wanasema beauty beauty, beauty is beautiful. Eh? Nani mzuri Yanga? Labda yeye huyu.
Mimi naitwa Emmanuel Kamangu, mwenyeji wa Mpanda mjini, zamani mchezaji wa Katavi Rangers.
Hebu kwanza tumepata bahati tunazungumza na mtu ambaye analijua soka sasa kiundani. Kama mtu mmecheza, maana yake unalijua soka. Tuambie kwanza maandalizi ya siku ya wananchi unaionaje kama mwananchi?
Maandalizi ya siku ya wananchi ni nzuri kwa sababu Yanga huwa wapigi kelele, vitu vyote vinaonekana wakiwa waishaingia kwenye field. Umeona, na kwamba hao upande wa pili waliona kwamba Haji Manara akiondoka mambo yataharibika, lakini sivyo.
Ukijaribu kuangalia kikosi ambacho kimesajiliwa na ukiangalia Azam amesajili naye vizuri, Simba naye tunaona anazidi kuongeza maingizo mengine mapya. Unaonaje Yanga yuko na nafasi ile ile ya kutetea ubingwa au kuna changamoto ambazo unaziona?
Aha, unajua kocha Nabi ni mjanja sana, kaleta watu wa nje ambao wanajua mazingira ya klabu bingwa ya Afrika, lakini ameacha wazao ambao wako wengi. Kwa hiyo kutakuwa na mchanganyiko mzuri sana. Wazao wengi nafikiri watacheza mashindano ya ndani, wale wageni watakuwa nje. Kwa hiyo yani hali ni nzuri sana kwa sababu viwanja wanavijua. Hao wengine wamekuja kuja hawa bado watapata shida, ila muda mwingi utaona wazao wanafanya vizuri.
Watani wanasema beauty beauty, beauty is beautiful. Eh? Nani mzuri Yanga? Labda yeye huyu. Sisi tunacheza mpira ni kitu kingine, na tuna ushabiki kitu kingine.
Juzi CEO amesema nyie slogan yenu ni unstoppable, kwa maana
Ndio hatusimamishwi na kitu chochote kufika kule tulikokusudia kwenda. Kutokana na msimu huu tuliokuwa nao, sajili mzuri. Kwa sababu gani? Tumesoma makosa yetu. Zile position tulikuwa tunazi underrate tumezicover. Kwa hivyo katika Simba karibu watu 10 kuna nafasi mbili mbili. Kuna mchezaji namba 1 na mchezaji namba 2 na viwango vyao vinafanana. Kwa hivyo Simba ya sasa hivi tofauti na Simba ile iliyopita, kwa sababu kitu chochote wazungu wanamsema, wanasema too much of everything is harmful. Na hii Simba tulifika tukafanya too much of everything, kwamba sisi mabingwa forever. Tumetiwa adabu. Kipigo tulichokipata tumekaa chini tumetafakari. Sasa ndo kelele. Tunataka wachezaji namba ya nani acheze nani, namba ya nani acheze nani, ili yale makosa tuliyotenda mwaka jana tuyafukie. Tukicheza mpira season hii 23, 22, 23, tucheze ule mpira tulikuwa tunacheza wakati wa Simba na Yanga ile au Sunderland na Abidjan. Lakini tukienda kwa ushabiki hatufiki.
Naitwa Scholastica Emmanuel, mimi ni mshabiki wa Simba, naipenda sana Simba. Kwa msimu naona ubingwa tutachukua. Tunajipa imani na tutachukua. Tunajipanga. Simba nguvu moja.